Kwa hivyo ukabila ni ile hali ya kubagua watu ambao si wa kabila lako, unawabagua au unakuwa na uonevu kwao. Na watu ambao ni wa kabila lako unafanya nini? Unawapendelea. Hivyo ukabila nimekwambia ni wakati mtu au watu wanabagua watu wa kabila tofauti na kupendelea wale wa kabila lao. Na nilikuwa nakupa mfano, kwa mfano wanaweza kuwapa kazi watu kutoka kabila lao bila kufuata vile vigezo vimewekwa. Kwa hivyo ukurasa wa 6 tunaona kuwa Waketwa wanaonewa na Wakulwe, kwa sababu Wakule wanawalaumu kwa kuambia wao ndio wanaanza majanga yote kama vile ukame, njaa, mafuriko na maradhi sugu. Tusome kwa pamoja.
Baada ya muda, Mangwasha alisikia kelele za watu zikienea kila mahali huko nje. Alitega sikio kujua walichokuwa wakisema. Haikuwa rahisi. Sauti zilipaa na kushuka, wala hakuweza kusikia walisema nini. Alizidi kutega sikio. Aliposikia sauti hafifu za watoto wakilia, alijua hao walikuwa wenziwe. Watu hao walikuwa Waketwa waliofurushwa kutoka mjini Taria kama yeye. Moyo wake sasa ulichangamka. Alijua hayupo pale peke yake na Mungu tu, bali pia Waketwa wenzake. Watu hao walijikusanya chini ya kiambaza cha lile kanisa. Sasa aliwasikia vizuri. Kila mmoja alikuwa akitoa sababu zake za kutimuliwa kutoka makwao. Mangwasha alistaajabu kwamba hakuna hata mmoja aliyejua sababu hasa ya kufurushwa kwao. Yeye alijua yale yaliyokuwa yakiendelea Taria. Hata kama hakuwa mwanasiasa, upepo uliokuwa ukivuma wakati huo ulimfunza machache aliyoshuhudia. Upepo huo uliandamana na chuki. Chuki iliwavaa Wakule, wakawavisha mashavu na wingi wa tadi. Yote haya yakaelekezwa kwa Waketwa. Majivuno na makihimo hayo yakasambaa hadi kwa viongozi. Wakasheheni kiburi, wakazua uzushi na kuusambaza kwa wenyeji. Kila lililo baya lilielekezwa kwa Waketwa. Hata ukame na njaa waliposhamiri, Waketwa waliandamwa na kumiminiwa lawama. Mvua ya mafuriko iliponyesha na kusomba watu, Waketwa walinyoshewa vidole vya lawama. Hata maradhi sugu ambayo yaliwashinda madaktari yalidhaniwa kuletwa na Waketwa. Takriban kila lililowashinda watu lilisemekana chanzo chake ni Waketwa. Ama kwa hakika, chakani mwa simba halali nguruwe.
Haya, pia tunapata ukabila kwa namna ambavyo mitaani wanaishi. Unaishi sehemu ambayo watu wa kabila lako wanaishi. Wakule wanaishi wapi? Wanaishi mtaa wao wa Majuu na Waketwa Matango. Ukurasa wa 7.
Cheche hizo za chuki zilifurisha mashavu na shingo za Wakule, wakaiva kwa hasira. Kila walipowaona Waketwa walitamani kuwatokomeza. Jamii hizi mbili zimekuwa mahasimu tangu jadi. Zamani walizozania mifugo, wakawindana na kupokonyana mifugo. Wakati mmoja ukame ulipozidi, jamii hizi zilipigana ili kumiliki chemichemi za maji na mbuga za kulisha mifugo wao. Leo hii zinaishi katika nchi moja.
Nchi ya Matuo, lakini bado ni mahasimu wa jadi. Waketwa waliishi katika eneo lao la kiasili liitwalo Degoni, nao Wakule walimiliki ardhi yao ya jadi iliyoitwa Munyini. Hata hivyo, katika kitovu cha mji mkuu ziliishi jamii mbalimbali. Kitovu hiki kilichokuwa pia makao makuu ya serikali ya Mtemi kiliitwa Taria. Hapa ndipo palipokuwa na mitaa tofauti tofauti iliyoishi jamii kutoka maeneo mbalimbali. Katika mitaa hii pia, uhasama wa jamii hizi mbili ulibainika. Walipigana vijembe, wakazua mabishano kila walipogombana. Mtaa wa Majuu ndio ulioishi matajiri na vigogo wa nchi, watu waliosifika kwa mali na hali. Idadi kubwa ya Wakule iliishi hapa. Mtemi pia aliishi hapa. Nayo idadi kubwa ya Waketwa ilihusisha matabaka ya chini. Viongozi kutoka katika jamii hii walikuwa wachache sana. Hii ni kutokana na ukiritimba na ubabe wa Wakule waliokuwa wengi serikalini. Mtemi Lesulia aliwatawala kwa mkono wa chuma. Aghalabu, kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo hata unaona pale kulikuwa na uhasama kati ya Wakule na nani? Waketwa. Zaidi hata unapata viongozi wengi wametoka katika jamii gani? Ya Wakule. Viongozi wengi ni kutoka Wakule, kwa sababu rais mwenyewe Lesulia ametoka katika jamii ya Wakule. Pia Sagilu na Lesulia wanawaajiri Wamunyu pekee katika viwanda vyao. Tukiangalia kurasa 44 hadi 45 unapata kuwa vijana wa Waketwa ambao wamehitimu na shahada wanahangaikia mjini kwa sababu hawapati ajira, kwa sababu wanajopo katika majopo ya kuajiri kuna Wamunyu, na Wamunyu hawa ambao unajua tayari ni Wakule wanaondoa majina yote ambayo wanaona ni ya Kiketwa. Kwa hivyo unapata kuwa vijana hao Waketwa hawapati ajira. Kwa hivyo huu ni ukabila. Ukurasa 44 hadi 45.
Vijana wengi Waketwa waliohitimu shahada za vyuo vikuu walihangaika mijini kutafuta kazi bila mafanikio. Katika majopo ya uajiri, utawala ulihakikisha kwamba hawa waajiriwa katika kazi zilizokuwa na mamlaka ya uongozi. Hivyo, majopo hayo ambayo yaliongozwa na Wakule yalitazama majina. Aliyekuwa na jina la Kiketwa aliondolewa katika orodha ya watakaoitiwa katika kazi za ngazi za juu. Wanawake Waketwa walioolewa na wanaume kutoka kwa Wakule walibahatika kupata ajira za serikali, lakini ilipogunduliwa kwamba ni Waketwa, walifutwa kazi kutokana na visababu visivyoridhisha. Siasa za majina zikashamiri katika utawala wa Mtemi Lesulia. Hata wale waliobahatika kuitwa katika mahojiano ili wapate kazi walisumbuliwa sana. Waketwa walipitishwa katika msururu wa maswali yasiyokuwa na uhusiano wowote na kazi walizotuma maombi. Wengine walivunjika moyo, wakakataa hata kutuma maombi ya kazi serikalini. Baadhi ya wale waliobahatika waliajiriwa kwenye kampuni za watu binafsi au hata kuanzisha biashara za kibinafsi. Aidha, idadi kubwa ya wale waliomaliza shule iliajiriwa katika viwanda na mashamba ya matajiri. Wengine walihudumu katika mashamba ya maua ilhali wengine walizalisha bidhaa mbalimbali viwandani wakiwa kama vibarua.
Vizuri. Pia unapata katika ukurasa 52 52, vyama vya kisiasa vinacheua hisia za kibaguzi. Kila chama kinajaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka jamii fulani. Kwa hivyo tusome ukurasa huu 52.
Majira ya kupiga kura ili kuwateua viongozi wa nchi yalikuwa yamewadia. Uteuzi huo ungewahakikishia wananchi wale watakaoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikijihami ili kukabiliana na shughuli hiyo muhimu. Katika nchi ya Matuo kulikuwa na vyama viwili tu vya kisiasa. Ajabu ni kwamba vyama hivi viwili vimekuwepo tangu jadi. Hakuna aliyekuwa na ilhamu ya kuunda chama kingine cha kisiasa. Wenyeji walitosheka na vyama hivyo viwili. Hata hivyo, vyama hivi vilikuwa vikicheua hisia za ubaguzi wa kijamii. Ilisemekana kwamba kila chama kilijaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka katika jamii fulani. Mtemi Lesulia alikuwa na chama tofauti na kile cha Lonare. Chama chake kilijulikana kama chama cha mamlaka. Watu hawa wawili walitoka katika jamii tofauti na itikadi zao pia zilikuwa tofauti. Hawangeweza kuwa katika chama kimoja, seuze kupikiwa katika chungu kimoja. Lonare alikuwa keshatangaza azma yake ya kuwania kiti cha mtemi katika chama chake kilichojulikana kama chama cha ushirika. Azma yake haikutokana na tamaa ya pesa na cheo, ilitokana na mapenzi yake kwa watu wa nchi ya Matuo. Aliishi kuona jamii ya Matuo ikijigawa katika matako mawili ya simu. Kuna wale waliomchukia, hasa Wakule ambao walimwonea gere. Wengine wakahofia kwamba huenda akapata umaarufu kuliko Mtemi Lesulia. Wazo kama hili liliwakosesha usingizi.
Haya, vizuri. Tukirudi tena ukurasa 45, tumeona kuwa wanawake Waketwa waliolewa na wanaume ambao ni Wakule. Wakati wanapogundulika wakiwa kazini, wanafutwa kazi. Pia Sagilu na Chifu Mshabaha wanawasambazia Waketwa vikaratasi na kuwaambia watoke Matango warudi wapi? Degoni. Asilia si tulielezwa walikuwa Degoni, nao Wakule walikuwa wapi? Muyuni, si ndio? Kwa hivyo sasa Sagilu na Chifu Mshabaha waliwasambazia Waketwa vijikaratasi na kuwaambia watoke Matango warudi kwao Degoni. Huo ni ukabila. Pia ukurasa 136 tunaambiwa kuwa afisi ya Chifu Mshabaha imejaa wafanyikazi wa kule. Matarishi wote pale ni Wakule. Tusome.
Utanielewa vipi nawe baada ya kazi unaenda kufanya kampeni za siasa? Nyie wafuasi wa Lonare mmepokonya Sagilu mwanawe. Sasa mko mbioni kujasiri hata kumpokonya Mtemi Lesulia tumaini lake la kipekee, Ngoswe. Mnadhani mtawasamehe? Wale si watoto, ni watu wazima na akili zao. Wameyafuata yenye heri wakauacha ushari. Uovu wenu ndio uwafukuzao. Mangwasha alitamka bila kicho. Sisi waovu? Basi nenda ukapande juu ya vilele vya milima ya nchi utangaze kwamba serikali ni mbaya. Naam, tutahakikisha tumezibomoa hizo hisia zenu za ukabila, ubinafsi na chuki katika nyoyo zenu kabisa. Mangwasha alibatuka. Mnacheza na serikali nyinyi? Chifu Mshabaha alitamka na kusonya. Ebu, serikali unayosema ni nani hasa? Serikali ni sisi wananchi.
Hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi unabisha? Umo ndotoni wewe. Aliye juu msubiri chini. Kaka, Wavyele hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakingoje ufuoni. Kunifuta kazi si suluhisho la matatizo yenu. Afisi hii umeijaza wakule watupu. Hata matarishi wote wamewaleta wewe. Nina hakika kuwa hata yule msichana anatoka kwenu. Si mtasalia nyie watupu mkiongea lafudhi yenu hapa? Hata yule Topasi najua atamfuta kazi tu, maana twajua atokako. Hamna hata aibu. Kama unadhani ukabila ni chakula, basi nakuambia hivi, kapike ule na wakwenu. Alipotamka haya, alifungua mlango kwa nguvu akatoka nje. Huko nyuma alimsikia Chifu Mshabaha akitamka kwa sauti, nenda ukamsindikize Lonare kwenda kushindwa uchaguzi, maana kushindwa ni lazima. Mafukara wasio mbele wala nyuma nyie.
Haya, tufike pale. Ni hayo tu kuhusu ukabila.